Hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushi Mahamadi Musa kutoka Upendo Record Media na leo tuna taarifa kutoka Tanzania. Takriban ya watu 19 wafariki huku wengine 26 wakiokolewa kutokana na ajali ya ndege ya Precision Air Tanzania. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anasema idadi ya waliofariki kutokana na ajali ya ndege iliyoanguka katika Ziwa Victoria yafika 19. Alipowasili mjini Bukoba, Waziri Mkuu Majaliwa aliwaambia umati wa watu kwamba Watanzania wote wako pamoja nanyi katika kuomboleza vifo vya watu 19 waliofariki kwenye ajali hii. Ndege hiyo ya Precision Air ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba. Kabla ya hapo, wakuu wa mkoa walisema kwamba ndege hiyo ya Precision ATR 42 ambayo ina namba za usajili 5 HPWF ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba ikiwa na jumla ya watu 43. Katika hao 39 ni abiria, wawili ni wahudumu na wawili ni marubani, amesema mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila. Wakuu hao walisema watu 26 wameokolewa na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Video kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha watu wakivuta ndege hiyo kwa kutumia kamba iliyofungwa kwenye ndege huku boti zikiwa zimezunguka. Tunachunguza kuona kama tairi zimegusa chini ya udongo ili tupate utaalamu mwingine wa kuivuta hiyo ndege ili iweze kutoka, ameeleza Chalamila. Maafisa wasema kwamba kuna mawasiliano kati ya marubani na wasimamizi wa safari za anga. Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari iliyotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media. Tukutane hapo kesho katika mahuu.